Vinakuwa vya tofauti, lakini watu waongeze juhudi katika upambanaji, lakini mwakani na wenyewe wachukue.
Kaka Mwasu, kwenye mind yako ina vitu vingi sana. Nimeona umeweza kuweka viongozi wetu, umeweza kuhamasisha watu. Ugumu umetokea wapi? Yaani toka ulianza season 1, umeenda season 2, upi ugumu ambapo unapata ni changamoto pale ambapo unaona watu waku uyue kidogo?
Unajua kwa Rukwa changamoto, watu wanapenda sanaa lakini sanaa haiwapendi. Umeona?
Sijaelewa hapo, watu wanapenda sanaa ila sanaa hawapendi. Naomba udadavua hapo kidogo tuweze kuelewa.
Yani watu wanapenda sana sanaa. Yaani wanapenda sanaa zaidi kuimba, lakini hawapendi sana kuonyesha entertainment, kushirikiana na wenzao. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu kwa mwaka huu kuna watu walitaka wajitoe kwa sababu walikuwa wanataka maslahi yao, ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini tukakaa chini tukawekana sawa, ndio hivyo. Umeona? Kwa sababu wasanii wa Rukwa wengi wanavimba, umeona, kitu kidogo tu mtu anavimba. Tunaleta jambo la neema, lakini mtu ndio hivyo. Ikifika stage mtu anakuambia mimi tunaomba hela tuletee tuzo za mbao. Sasa inakuwa ni changamoto kidogo, umeona?
Kaka Mwasu, Sumbawanga tumekuwa watu ambao tumechelewa vitu vingi kwa talenti. Uliwezaje au ulionaje kuanzisha hizi tunzo?
Kuna usemo unakwambia huwezi kwenda mbinguni bila kufa. Umeona? Umeona? Sasa lazima kwa Sumbawanga, lazima kwa mimi kama kijana nikazubutu. Nikazubutu. Nilivyozubutu nikasema liwalo, kwa sababu sisi ambao tumepitia mafunzo tunakwambia yani ukishalianzisha jambo hakuna kukata tamaa. Sasa nipo vitani kuhakikisha Rukwa inakuwa, kwa sababu ukienda mikoa mingine watu wanafanya vema, lakini Rukwa inakuwa ni changamoto. Lakini pia changamoto kubwa nyingine ni baadhi ya viongozi ambao sio wa kusapoti. Unajua Rukwa watu wanapenda sana kuongea kuliko vitendo. Ukimwalika mtu anakuambia mimi nanufaika na nini? Umeona? Na hichi kitu kilipelekea hata watu wanapiga kula, mtu anakuambia siwezi nikaenda kwa sababu sishindi. Sasa inakuwa sio mashindano. Lakini mi wito wangu ni kuangalia watu wanajitokeza kwa wingi, watu wanafanya fair. Kama kwa mwakani kila categories watu watajaza fomu. Kwa hiyo wana unagombea kitu fulani, njoo ofisini uje ujaze fomu ili upande nani, ili kesho na kesho kutwa tusilaumiane.
Kaka Mwasu.
Ni mtu ambaye unaonyesha njia hasa kwa watoto wa kike.
Asante sana kaka Dula. Unajisikiaje kwanza leo kuwepo kwa Mwasu season 2? Yaani season 2. Unajisikiaje kwa nani? Nimeona kwamba ni sehemu ya sponsor wetu siku ya leo eh. Nini Ndigala FM eh.
Ndigala FM. Of course kama mimi ni music director, radio technician na vitu vingi katika radio ambayo nafanya kazi, huwa na enjoy sana kwa vitu kama hivi. Huwa napenda kwamba watu wa entertainment na watu wa shughuli zote wanapokuja tunafanya nao kazi kwa kile kitu ambacho tunakipata katika sehemu zote. Kwa hiyo mimi na respect kwa kile kitu ambacho amekifanya. Unajua nikiuzungumza mziki wa Bongo Flava na sanaa yoyote kwamba inatoka mpaka inakuja kutangazwa huko katika njia ndefu sana, tutafika mbali sana, lakini kwa hichi ambacho nakiona kwa sasa hivi watu wengi wanakuja wanaibuka, wanakuwa wazuri, wanafanya, huwa tuna enjoy kwa sababu tunaondoa kaifa ile ya kuwa tunashabikia sana sanaa ya nje. Sasa tunaanza kuwa na sanaa ya ndani zaidi na zaidi.
Ben, unajisikiaje kuwa mshindi best dread saruni nzuri hapa Sumbawanga?
Of course najisikia vizuri sana mpaka nywele inasisimka. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kupokea tuzo hii. Hilo la kwanza. La pili, katika watu tulioanzisha Dreads Sumbawanga ni mimi na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bashir, aliondoka mwaka 2019. Nilianza kuwaita watu, dada dada, samahani nasuka nywele hata barabarani. Akasema wewe mshamba unaniharibu nywele zangu. Akasema anyway fine. Lakini leo namshukuru Mungu mpaka nimekuja kupata tuzo hii. Namshukuru sana Mungu, pia nawashukuru wadau kwa sapoti zenu. Nashukuru mno.
Ben, umeoa, una lolote la kuongelea kwa mke wako? Maana unajua baada ya mume kuna mke nyuma. Una lolote la kumwambia mke wako kwa ajili ya hii tuzo ulioweza kupata siku ya leo?
Kwa alikuwa anapiga simu, mke wangu samahani, niko kwenye interview. Yes.
Jamani.
Yes, lolote ninalo, of course nampenda sana mke wangu, naipenda sana familia yangu na nashukuru Mungu kwa kuingia kwenye hatua hii ya ndoa. Naamini pia baraka ndo hizi nazipata na nazipokea.
Yaani una furaha mpaka unashindwa kuongea.
Najisikia vizuri, hii tuzo ni yangu.
Na ilitakiwa iwe yangu na ni yangu.
Unawazungumziaje watu ambao wako nyuma yako? Yaani nikisema watu ambao wako nyuma yako, kuna mashabiki zako, kuna familia yako, kuna mume wako, kuna watoto wako. Unazungumziaje watu hao?
Ambao wako nyuma yangu naambia kwamba waendelee kusupport, ambao ni wateja wetu, ambao sio wateja wetu tunawakaribisha waje waone huduma zetu. Huduma zetu ni nzuri sana, na wale ambao wanafanya kazi kama zetu pia wakomae, waongeze juhudi ili wafanye vizuri.